Ubarikiwe sana rafiki yangu. Ni wakati mwingine tena ambao tumepata neema na kibali tupate kutafakari kwa uchache maneno ya Mungu. Rafiki yangu, ukisoma katika kitabu cha Waefeso 6 na ule mstari wa 12, neno la Mungu linasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, na juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Nataka tukayatafakari maneno haya katika upande wa namna hii kwamba mara nyingi sana tumekuwa tukisafiri kwenda sehemu moja na sehemu nyingine, kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tumekuwa tukiwa na safari hizo, na mara nyingi katika safari zetu watu wengi tumekuwa tukiomba kufika salama kwa habari ya miili yetu, tukiomba miili yetu tusipate ajali, tukiomba miili yetu tusipate janga lolote ile, tukiomba na kukataa mauti ya kimwili. Ni jambo jema, ni jambo zuri, lakini tumekuwa tukijisahau katika eneo hili kwamba vita vyetu si juu ya damu na nyama, vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, na juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Rafiki yangu, kuna mali mambo mengi huwa tunakosea, kuna muda mwingi huwa tunakosea, tunajisahau. Tunaomba, ndio inatakiwa tuombe kwa habari ya ulinzi wa kimwili, kwa habari ya ulinzi wetu katika miili yetu, tupate kufika salama, tusipate ajali kwa namna na jinsi ya kimwili. Lakini watu wengi sana wamekuwa wakijikwaa, wamekuwa wakianguka, wamekuwa wakipata ajali nyingi sana kwenye maisha ya kiroho, kwenye maisha ya kiroho katika safari zao, katika safari zao. Kwa nini wanapata ajali ya maisha ya kiroho katika safari zao? Na wengine wamekuwa wakifa kiroho baada ya kutoka kuwa na safari, baada ya kuanza safari, baada ya kufanya safari ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, wamekuwa wakifa kiroho. Kwa nini wanakufa kiroho? Kwa sababu wameomba ulinzi juu ya mwili wa damu na nyama, lakini wakasahau kuomba ulinzi juu ya maisha yake ya kiroho, juu ya mwili wa roho, juu ya roho zao. Na hivyo shetani akaachilia mashambulizi ambayo yameataki roho zao na kuwaangamiza na kuwateka na kuwafinya na kuwakandamiza. Wakapata, wengine wamepata ajali, wengine wamepata majeraha, wengine wamepata magonjwa, wengine wamepata matatizo kwenye maisha yao ya kiroho. Hata hayo matatizo wamewapelekea kufa kiroho, wamekufa kiroho, wameacha ibada. Kuna mtu ambaye alisafiri kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, baada ya kufika kule alikofika akaacha ibada, akawa hataki tena mambo ya Mungu, hataki tena kusali, hataki kuomba. Sio kwa sababu amependa, kwa sababu tayari ameshapigwa kwenye ulimwengu wa roho, amekufa, amekufa, hayuko tena, sio mzima kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu katika safari yake aliombea uzima, amefika salama kimwili, lakini kiroho amefika tayari amekufa. Amefika salama kimwili, lakini kiroho amefika ameshajeruhika. Rafiki yangu, utakubaliana na mimi uone kama shetani yuko kazini, yeye halali, anapigana, anajua kwamba kuna njia nyingi za kuwakamata hawa watu. Mara nyingi tunaposafiri kwenye magari tunakutana na miziki, tunakutana na vitu vya ajabu sana. Wanaweka zile nyimbo ambazo zinakufanya wewe ukose ile connection ya kimungu, na usipokuwa makini, baada ya ile safari unajikuta hali yako ya kiroho imeshuka. Kwa nini? Wewe unaona ni vitu vya kawaida, ni vitu ambavyo labda vinakufanya wewe comfortable. Utaenda hivyo, utaishi hivyo, lakini mwisho wa safari yako utajikuta sehemu ya roho yako imejeruhika, roho yako imejeruhika, maisha yako ya kiroho yamepata jeraha, na usipokuwa makini unaweza ukaanguka kabisa. Wakati mwingine shetani amekuwa akisababisha vita ya namna tofauti tofauti. Unakuta mtu katikati ya safari, baada ya safari au katikati ya safari anakutana na watu, anapata vishawishi, anaingia kwenye mazingira na vile ambavyo tayari akili yake imemtengenezea, huku kwenye safari hakuna anayemjua, huku anakoenda hakuna anayemjua. Kwa hiyo anajikuta anajiingiza kwenye kushiriki mambo yasiyofaa, na mwisho wa siku anajikuta tayari ameshaanguka. Kwa sababu gani? Ameruhusu mashambulizi kwenye ulimwengu wake wa kiroho, na kwa sababu hakuomba ulinzi, ndio maana akaweza kukamatwa, ndio maana akaweza kutekwa. Rafiki yangu, tuko nyakati za mwisho, Yesu Kristo anarudi. Tunapaswa kujua kwamba maisha yetu tunatakiwa kuishi salama kimwili na kiroho. Tunatakiwa tuwe salama kimwili na kiroho. Popote tunapokuwa, popote tunapoenda, tuwe salama kimwili na kiroho. Unapoiombea safari yako ufike salama kimwili, kumbuka na kuiombea safari yako ufike salama kiroho, kwa sababu Yesu Kristo atakaporudi, rafiki yangu, huenda unaweza kuwa uko kwenye hiyo safari kwenye gari, akakukuta huko kwenye gari, kama tayari shetani ameshakuteka, tayari unajikuta umeshapotea, atarudi atawachukua walio wake na wewe utabaki. Rafiki yangu, majira tuliyo nayo ni nyakati za mwisho. Yesu Kristo yu karibu kurudi, bado kitambo kidogo. Hatutakiwi kuruhusu maisha yetu ya kiroho kupata majeraha, hatutakiwi kuruhusu kupata ajali za kiroho, hatutakiwi kuruhusu kupata ajali au majanga ya kiroho, tupate roho zetu, tupate kufa kiroho. Hatutakiwi kuruhusu kufa kiroho, rafiki yangu, kwa nyakati tulizo nazo hatutakiwi kuruhusu kufa kiroho. Inatakiwa majira yote, nyakati zote tuwe wazima kiroho na kimwili, tuwe wazima. Unapotamani kuwa mzima kimwili, vivyo hivyo tamani kuwa mzima kiroho, manake sensi zako za kusensi habari ya mambo ya rohoni ziwe active, kwa sababu Yesu Kristo atakaporudi, watakaoisikia parapanda ni wale ambao ni wazima kiroho. Mfu hasikii sauti ya mtu yoyote yule hata akimuita. Hivyo na ukiwa umekufa kiroho, Yesu atakaposhuka pale mawinguni atawaita walio watakatifu. Watakaoweza kusikia sauti ni wale walio wazima kiroho, wale walio wazima kiroho ambao hawajafa kiroho. Ili uweze kuisikia sauti ya parapanda, lazima uwe mzima kiroho, uwe na afya njema kiroho ya kuweza kusikia sauti ya Mungu, ya kuweza kusikia sauti ya Yesu. Rafiki yangu, tuko kwenye nyakati za mwisho. Angalia unapokuwa kwenye safari, unapoandaa safari, unapoombea safari, hakikisha unaombea kufika salama kimwili na kiroho. Usisahau hilo, kwa sababu vita vyetu sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya wakuu wa giza, bali ni juu ya wafalme, bali ni juu ya falme za giza katika ulimwengu wa roho. Hivyo ndivyo vita vyetu vilivyo, vita vyetu vilivyo.
Na shetani anaangalia sana kuharibu maisha yako ya kiroho, kwa sababu akishaharibu maisha yako ya kiroho, automatically na maisha yako ya kimwili yatakuwa ya ovyo tu, yatakuwa ya ovyo. Itakuwa ni rahisi hata kukumaliza kwenye maisha yako ya kimwili. Rafiki yangu, tunahitaji kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, maisha matakatifu, maisha ambayo Yesu Kristo muda wote akirudi anaweza akatunyakua tukaenda kuishi naye mbinguni, tukaenda kumlaki mawinguni. Rafiki yangu, tuko nyakati za mwisho. Hakikisha unapojiandaa kwa habari ya safari, andaa kuomba kwa habari ya kufika salama kimwili na kiroho. Usiombee kimwili tu, ombea na kiroho, ufike salama kiroho. Shetani ameweka mitego mingi huko njiani, ameweka vitu vingi. Mara zingine unakutana na wadada, mara zingine unakutana na wakaka, au sio kwamba ni watu wengine ni majini, wengine ni mapepo, wanakuwa wametumwa, wanajua kabisa wewe umeokoka, unamjua Yesu, wanakufuata, wanatengeneza mazingira ya kuwa karibu na wewe wapate kukuharibu. Ndio utafika salama kimwili, lakini kiroho wanahakikisha wameshakuvuruga, wameshakutia jeraha, wameshakutia donda, hauwezi kuendelea, hauwezi kusimama. Rafiki yangu, kuwa makini, omba, omba, kataa kila aina ya ajali zozote zile za kiroho. Kama mauti ipo, maana yake hata ajali zipo za kiroho pia. Kama mauti ipo, maana yake hata ajali zipo. Mtu anaweza akapata ajali asife, lakini akajeruhika, akabaki na madonda kiroho, na asipokuwa makini, hayo madonda yatampelekea kufa kiroho. Rafiki yangu, tuwe makini sana. Yesu Kristo anarudi, tuko nyakati za mwisho. Tengeneza mazingira yako, tengeneza maisha yako, hakikisha unaombea safari yako. Hakikisha unaombea safari yako. Nimesikia huu msukumo sana, nipate kuwakumbusha watu wengi. Watu wengi sasa hivi ni mwisho wa mwaka, watakuwa na safari nyingi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hakikisha rafiki yangu, katika safari yako unapoomba ufike salama kimwili, omba ufike salama na kiroho, na utakaporudi urudi salama kimwili, ufike salama kimwili na kiroho. Maisha yako ya kiroho na kimwili yapate kuendelea, ili Yesu Kristo akirudi tupate kurithi uzima wa milele pamoja. Huenda yuko rafiki yangu ambaye hajampokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, nitaenda kuomba pamoja naye. Omba nami, sema: E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, naomba unisamehe dhambi zangu zote. E Yesu, naomba e Bwana unikubali, unifanye kuwa mwanao. Kuanzia leo ninakubali wewe Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaomba e Yesu uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa, asante kwa kuniponya. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Ubarikiwe sana ndugu yangu, wewe ambaye umepata fursa hii ya kusikiliza maneno haya. Mungu wa mbinguni akubariki, akutie nguvu na uwezo wa kushinda kila aina ya vita ya kimwili na kiroho katika safari zako zote ulizonazo. Kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo nimeomba nikiamini, amen.